Nyingine tena, bado tunacheza draft la kupanga serikali na ndivyo inavyotakiwa, sababu maendeleo ni adjustments. Ukiona mambo yanakwama hapa una adjust hapa, unakwenda mpaka unapata line iliyokaa sawa sawa. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya hivyo mpaka tupate line iliyokaa sawa sawa katika kila sekta. Tumefanya teuzi hizi ndogo TAMISEMI, Mativila. Mativila alifanya kazi nzuri sana sana TANROADS, na nikaona nimpandishe sasa awe naibu katibu mkuu TAMISEMI akashughulike na miundombinu. TAMISEMI ni dude kubwa sana, lakini watu ni wachache. Waziri, naibu waziri, katibu mkuu, nadhani manaibu waziri wawili, katibu mkuu, manaibu, lakini kisekta hawajaenea. Sasa mwanzo tulifanya adjustment, tukaweka naibu katibu mkuu anayekwenda kushughulika na mambo ya TAMISEMI yenyewe, administration ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nani wote wale waliokuweko kule na coordination yao na jinsi kazi inavyofanyika, sababu waliokuweko pale walikuwa purely health na elimu. Kwa hiyo eneo lile likawa tupu. Lakini TAMISEMI hii sasa ina TARURA, lakini hata TANROADS wanafanya kazi maeneo hayo hayo kwa TAMISEMI. TAMISEMI hii tunajenga mashule mengi mno, tunajenga vituo vya afya vingi mno. Lazima tuwe na mtu responsible wa miundombinu. Sasa nikaisi Engineer Mativila anakwenda kutufaa huko, atakwenda kusimamia miundombinu yote itakayojengwa nchi hii ndani ya TAMISEMI. Wapi pako sawa, wapi pana upungufu gani, wapi kuna nini, wapi mainjinia hawajakaa sawa, wapi kuna kasoro hizi, atakwenda kutushughulikia hilo na kuhakikisha miundombinu inayojengwa huko ni miundombinu ya thamani ya pesa tunazozipeleka. Pesa nyingi zinakwenda huko, hazina usimamizi mzuri. Injinia Mativila utakwenda kusimamia hilo. Kamishna wa Kuliamba, umekwenda utalii na maliasili. Sababu ni moja tu, kuna jeshi usu, na kila siku tunasikia kesi za jeshi usu. Mara wameingiza nani, mara wameuana, mara wameuliwa wenyewe, mara sijui hifadhi imefanyaje. Kuna mambo mengi sana huko ya jeshi usu. Sasa wewe ni mwanajeshi mwenzao, nenda kasimamie nidhamu ya jeshi usu. Hiyo ndio kazi yako specifically, kusimamia hifadhi zetu na majeshi yetu, lile jeshi letu linavyokwenda kuzisimamia hifadhi zetu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yako mahsusi, plus atakazokupangia waziri wako au katibu mkuu wako. Mabalozi, asante sana. Mabalozi, nianze na katibu mkuu kiongozi. Unajua katibu mkuu kiongozi ni msaidizi wa karibu zaidi na rais. Sasa kuna nyakati rais anazongwa na kazi nyingi, na kuna wageni wanaotaka kumuona rais ambao mtu asiye hadhi ya ubalozi wanakuwa wanyonge kumuona. Kwa hiyo tumempa hadhi ya ubalozi katibu mkuu kiongozi ili apate sasa upeo mpana wa kufanya kazi zake, akutane na wengi zaidi, anipunguzie mimi mzigo huku, sababu sasa hivi nikitoka kuna wageni wananisubiri. Sasa yeye angekuwa na ule uzito, ningewaambia wapelekeni kwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo tumempa hadhi hiyo ili aweze kufanya hiyo kazi, lakini huwezi kujua huko mbele. Lakini pia kuna mabalozi wawili ambao nimewateua ndani ya ofisi yangu OBR. Salim sasa hivi ni mshauri wa siasa, ni msaidizi wa rais mambo ya siasa, kisaidiana na wenziwe wawili. Tumempa ubalozi kwa sababu mambo ya siasa hayako tu kwenye vyama, lakini mambo ya siasa hata balozi zetu zilioko hapa kuna mambo yanaitwa political dialogue ambayo mambo ya nje huwa wanafanya.
Kwa hiyo tungependa sana wanapofanya hivyo Salim awe anashiriki kule, ili ofisi yangu hiyo imeshiriki direct kwenye political dialogue, na tujue kimesemwa nini, kuna kitu gani tuchukue hatua haraka na mambo kama hayo. Kwa maana hiyo Salim tumempa ubalozi ili afanye vile, lakini na yeye huwezi kujua mbele huko tunaweza tukamtafutia kituo naye akaenda akasaidia kituoni. Kasim kwa umri wake huyu anabaki hapa hapa nchi kavu, ila Kasim amefanya kazi muda mrefu sana AU na alikuwa ni analyst wa mambo mengi ya AU kule, ameandika majono mengi ndani ya AU. Sasa tumeona tumkamilishie cheo chake, tumpe ubalozi ili akamilike, lakini anabaki kuwa wa nchi kavu hapa hapa. Taendelea kufanya analysis ndani ya ofisi yangu. Balozi Idi alikuwa pale Dubai kama mkuu wa kituo cha Dubai, sasa anakwenda Uturuki, nafasi ambayo tumemtoa Balozi Mohamed kule, amekwenda UAE na yeye anakwenda kujaza pale Uturuki. Kwa hiyo hao ndio washauri wa rais mambo ya siasa. Mangwengwe hawa wanne, Lukuvi, Bulembo, Haji Omar na Luwavi. Tunakokwenda kaeni tu, kuna kazi kubwa ya kuoanisha siasa na maendeleo yetu ya jamii. Siasa tumeiachia chama completely, lakini kule kwenye chama kuna nenda rudi, vuta, burura, sukuma nini. Lakini kama mnavyojua, niliteua waziri ndani ya ofisi ya rais mwenye kazi maalum, kaka yetu Mkuchika. Sasa hii ndiyo kazi yake maalum, peke yake asingeweza kufanya. Kwa hiyo nimemteulia maveterani wenziwe hawa waende wazame huko chini, watuambie nini kinakosekana, jamii ikoje na siasa, siasa zetu nchini zinaendaje, mambo yakoje, waende wakatutafutie huko na watuambie na waje na mapendekezo nini tufanye ili Watanzania wote wawe on board tunapokwenda na maendeleo yetu ya jamii ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio kazi kubwa ya washauri hawa, na watafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo chini ya uongozi wa waziri wao watakwenda kujipangia, watapangiwa kazi zao na wataanza kazi hivi karibuni. Kabidhi wasii mkuu na naibu wako. Nyinyi nimewateua juzi baada ya kuwaondoa wote wawili waliokuweko pale. Nilikuwa nategemea watu wapate huduma ndani ya ile ofisi, huduma za kuridhisha kabisa. Kilichokuwa kinatokea mle ndani ni ugomvi. Labda nilikuwa nasema wote kina mama, ndio maana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa. Lakini ukiangalia kwa ndani kulikuwa kuna kuto kutekelezeka kwa kazi vizuri. Mwingine akisema, mwingine anakasirika, mwingine akirekebisha, mwingine anachafua. Kwa hiyo nikaamua kuwaweka upande wote wawili wapangiwe kazi nyingine. Sasa nendeni nyinyi wawili, nataka mkashirikiane, mkatoe huduma kwa wananchi. Ile ni ofisi kubwa, wananchi wanaitegemea. Badala ya kujenga maugomvi huko ndani, nendeni kashirikianeni, angalieni wapi kumeharibika, wekeni sawa, mtoe huduma kwa wananchi. Wananchi wanawategemea nyinyi. Kuna kesi zinakuja kwetu, kuambia hebu rudini, piteni njia zinazohusika, na sasa kule hakuendeki, hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo sasa, ili wananchi wapate huduma vizuri, nendeni kakaeni, fanyeni kazi, nendeni kawatumikieni wananchi kama mlivyokula kiapo hapa. Kwa hiyo nilikuwa niseme hayo, niseme tuliowateua, kwa nini tumepeleka huko, ni katika njia ile ile ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, nchi yetu inakuwa, haikui kwa size, size ni ile ile, lakini inakuwa kwa mambo. Tumeamua kuifungua, inapofunguka na mambo mengi yanakuja ndani. Kwa hiyo wasaidizi wanatakiwa wawe wengi zaidi ili mambo yaende, lakini population imekuwa mno, idadi ya watu ni wengi mno.
Watu wote hawa wanataka huduma. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila sekta kuna watu wameshika pahali ili kutoa huduma kwa wananchi. Sasa tunafanya mabadiliko haya kwa lengo hilo. Wale wanaoteuliwa, nendeni kafanyeni hayo. Nendeni kafanyeni hayo. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlioteuliwa, niwape pole pia kwa kazi nzito, lakini nendeni kafanyeni kazi. Mawaziri wamekuja kuwapokea na makatibu wakuu wenu wako hapo. Nawatakia kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya.